Sikiliza. Nyakati Timotheo wa pili mlango wa 3 umeupata? Ninaweza kuanza kusoma. Mungu atusaidie tupate ile TV yetu hapa, TV zetu mbili kubwa ambazo watu mtakuwa mnakuja na Biblia, lakini tutaweka tu hapa juu. Watoto tusome Timotheo, mnainua macho na mimi nitakuwa hata siangalia hapa, naangalia tu hapo chini. Hii kazi inafanywa tu hapa, nitakuwa na screen navuta tu pale. Sema amina yenye afya nzuri. Waimbaji mnaimba hapa, mnazisoma nyimbo. Haleluya, haleluya. Tumepata pamoja, twende wote pamoja. 1 2 3. Lakini 1 2 3.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Ya kuwa Jambo la kwanza, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Sema amina. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17 ujumbe wetu umelala pale. Nyakati za siku za mwisho. Leo pointi nyingine, leo ni siku, leo sio habari ya nani ni mkweli, bali ni nani ana nia ya kweli. Leo sio habari ya nani ni mkweli, ni nabii yupi wa kweli na nabii yupi wa uongo, ni mtume yupi wa kweli, ni mtume yupi wa uongo, ni askofu yupi wa kweli, ni askofu yupi wa uongo. Leo sio habari ya nani ni wa kweli, bali leo ni nani ana nia ya kweli. Leo katika kanisa la leo, nyakati za leo, dunia ya leo, wahubiri unaowaona, usitafute ni nani mkweli, maana wengi wanaweza wakasema ukweli, lakini nia yao, je, ni nia ya Kristo? Wengi wanasema maneno, lakini nia yao ya ndani sio Kristo, nia yao ya ndani ni kitu kingine. Kwa leo sio ya habari nani ni mkweli na nani ni wa uongo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 16 na Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 7, unaona Biblia inaelezea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tusome Wafilipi ile 4:7. Kwenye Wafilipi 4:7 Biblia inazungumza, inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Yaani kinachoangaliwa hapa ni nia. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu na kuwa na matumaini. Hii ni Isaya 26 mstari wa 3. Na Yohana 14:27 anasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe waoga. Waefeso 3:19 anasema, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Watu hawa hawana utimilifu wa Mungu. Wanaweza wakayasema maneno ya kweli. Wanaweza wakasema ni muhimu kutoa fungu la 10, ni muhimu kutoa zaka, ni muhimu kuomba. Tutaenda wote mlimani Sakila kuomba. Wiki hii ni wiki ya maombi. Tutakuwa na kongamano la maombi. Tunaleta kongamano la chuma kunoa, no, chuma unoa chuma. Lakini nia kweli, wanachofanya ni kizuri, wanachohubiri ni kweli, wanachoongea ni kweli, lakini nia yao ni wao